Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, mtazamaji, sasa yule ambaye ni waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi anamtaka sasa rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuweza kutangaza kuunga mkono ripoti ya kamati ya maridhiano iliyoongozwa na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka na yule ambaye ni kiongozi wa wengi kwenye bunge la kitaifa, namzungumzia Kimani Ichung'wah. Kulingana na Musalia Mudavadi anasema kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ndio kikwazo kikubwa cha kuweza kuangamiza ama kusambaratisha mazungumzo baina ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja. Kulingana na Musalia Mudavadi anasema kwamba sasa Uhuru Kenyatta anafaa kuweza kutangaza msimamo wake wa kuweza kuunga kamati hiyo ama kuweza kuunga kamati hiyo kuhusiana na ripoti ambayo iliweza kutoa. Hayo yanajiri wakati ambapo tuliweza kushuhudia baadhi ya viongozi wa upande wa Azimio la Umoja wakiweza kujitokeza na kupinga ripoti ambayo iliweza kutolewa na kamati hiyo ya mazungumzo. Kulingana na viongozi kama Eugene Wamalwa na yule ambaye ni kiongozi wa chama cha NARC Kenya Bi Martha Karua, walisema kwamba hawatakubaliana na ripoti hiyo, wakisema kwamba ripoti hiyo haijaweza kuangazia maslahi ya mwananchi wa kawaida ama kuangazia swala la gharama ya maisha na kupunguza kwa gharama ya maisha. Hayo yanajiri wakati ambapo ripoti hiyo iliweza kubainisha baadhi ya masuala tu ambayo yaliweza kuangaziwa, yakiwemo ni kuweza kubuniwa kwa ofisi ya kiongozi wa upinzani, ambapo pia kulikuwepo na swala la kuweza kubuniwa kwa ofisi ya yule ambaye ni waziri mwenye mamlaka makuu. Na hiyo ama hayo ni maswali ambayo imewacha Wakenya na vinywa wazi, ambapo wanasema kwamba ripoti hiyo haitaweza kuangazia maslahi ya mwananchi wa kawaida, bali tu imeweza kuangazia wale ambao ni viongozi wa kisiasa. Ningependa kuweza kupata hisia zako. Je, unafikiria kwamba Uhuru Kenyatta anafaa kuweza kuunga ripoti hiyo ambayo ilitolewa na kamati ya mazungumzo, ama hisia zako ni zipi kuhusiana na taarifa hii?